Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV? It's another beautiful time, beautiful place. Tunakutana hapa kwa ajili ya zile story moto moto ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nikwambie tu kwamba story ambazo ninazo leo, story mbili hot sana. Alafu story ya kwanza inamhusu mwanadada Tanasha, alafu story ya pili inamhusu mtu mzima OBO au wa kumuita Davido kutokea nchini Nigeria. Nikwambie kitu, tuanze tukao enjoy the fun clip of the day, alafu then tunarudi kwa ajili ya hizi story. Kama nilivyokuambia kwamba story ya kwanza kabisa inamhusu mwanadada Tanasha. Sasa Tanasha amemjia juu Juma Lokole pamoja na kumpa ujumbe fulani mzito sana kupitia mtandao wake Tanasha wa Instagram, baada ya Juma Lokole kufanya moja ya interview kutokea hapa hapa Bona TV na kumsema Tanasha kwamba ni slay queen sana na uslay queen mwingi pamoja na vile vile ni mvivu kabisa katika masuala fulani. Sasa baada ya Tanasha kuiona hiyo video au hiyo interview, akawa kama ni mtu fulani mwenye hasira, kama kutokupendezwa na juu ya maneno ambayo amesema Juma Lokole. Sasa kitu ambacho alikifanya Tanasha, naomba kwanza tukaiangalie hii interview tujikumbushe kidogo, and then I will back. Blaza Chibu plani zake zilikuwa apige ndoa kabisa.
Yule kweli alikuwa aolewe mwenyewe, tushengesha zake, ashuo zake, parashu zake, kujifanya yeye nakwambia, oh, labu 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 kwenye ndoa, changamsha kiuno, labu nje, ndani bubuji. He, usilei ni nje. Mwanamke palamia makabati, mwanamke cheza na feni, mwanamke pagawishe tu, mwanamke wewe chukua hata nywele zikikatika kwenye feni huko, mradi mume wako wa yes, mke wangu kweli anapigania ndoa.
Sasa baada ya Tanasha kuiona hiyo interview, ni mtu ambaye alionekana kama kutokuwa na furaha fulani hivi. Sasa kwa ku approve wrong watu au huyo muhusika mwenyewe, sasa mwanadada Tanasha alituma ujumbe na kujibu madongo kupitia Insta story pamoja na Insta page kabisa. Yaani kwanza hapo kupitia kwenye post ambayo ilikuwa imepostiwa kupitia Insta story, mwanadada Tanasha akawa ameposti ujumbe wapo tu, akawa amemwambia bwana pale, kama unaniambia mimi slay queen alafu mvivu, kwa nini usijaribu ili kuona kama kweli mimi mvivu? Na kama ukijaribu unaweza ukastahimili ukachukua kama muda gani hivyo, unajua zile. Lakini akamwambia, lakini kingine pia haitoshi, vyombo vitupu ndo vinakuwaga vina makelele mengi sana. Sasa kutokana kwenye interview alimwambia mambo ya ni slay queen anapenda kuimba sana alafu ni mvivu. Lakini sasa Tanasha ameona kweli kumwekea posti hiyo hapo na kumnyoshia maneno hayo. Hakuishia hapo, Tanasha pia akaona kupitia kwenye Instagram page yake akaposti kabisa picha, alafu akaposti na ujumbe mzito sana. Inasikitisha sana watu wanapokuongelea na wakati hawajui chochote kuhusu wewe. Kumbuka umbea huletwa na watu ambao ni wanapotosha na mara zote huonekana wapumbavu kwa kutengeneza maigizo juu ya vurugu zinazoendelea. Na kuna neno la mwisho kabisa hapa akamalizia akasema, translate that girl. Yani akasema tafakari hilo wewe mwanamke. Sasa hapa maswali yakawa mengi sana kwa mashabiki kwamba Tanasha ndo amemwambia hivi Juma Lokole, mbona ilionekana kama walivyokuwa huku Tanasha kwenye baby shower nini, Juma Lokole alikuwa kama ni washikaji. Sasa inakuwaje kurushana maneno kama haya kwenye mitandao na vitu kama hivyo, kusemana semana? Lakini tukikumbuka pia kwamba mwanadada Tanasha ni msanii sasa hivi wa music. Sasa kwa wewe mtazamaji ambaye unaniangalia, wewe unahisi hii kama msanii inakuwa inasaidia pale endapo mtu akiwa anakusema tu kwa nia mbaya au nzuri mitandaoni na wewe kuchukua jukumu la kwenda kumjibu direct kabisa kupitia page yako, unahisi inasaidia fulani au inapendeza kwa msanii tena hususan kama Tanasha tunavyomuona sasa hivi? Unaweza ka drop comment yako ili tupate kwenda sawa juu ya hii issue ambayo ya Tanasha pamoja na Juma Lokole. Let's go to the habari ya pili. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba story ya pili kabisa inamhusu mtu mzima Davido au wa kumuita OBO. Tunakumbuka juzi juzi wiki ngapi hapa alitoa goma lake video kali sana ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la DNG. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram bwana huyu katuletea update nyingine ambayo ni nzuri sana. Bwana, nikwambie tu kitu ambacho kimefichika, mwezi wa 7 jiandae kwa ajili ya album ya mtu mzima Davido wa kumuita OBO. Aliposti kupitia Twitter kule akaandika album July a better time. Yani akamaanisha kwamba album mwezi wa 7 itakuwa ndio muda mzuri sana. Lakini kupitia Instagram pia akaja akaandika pale, me I wanna jogodo, me I wanna turn up, album July, alafu mashabiki wakashuka shuka kwa comments kibao pale kwamba we waiting for that, itakwenda kuwa moto, itakwenda kuwa fire. Sasa we mpenzi wa Davido, mshabiki yake, unahisi atakuja na muondoko wa ngoma gani au style gani? Kama tunavyomjua Davido ni mtu wa kuswitch switch, sometime unaweza kumuona kaimba kikwao, mara muda mwingine anakuja na rap Kiamerica na vitu kama hivyo, sometime anaimba na lainika kabisa na vitu kama hivyo, anabembeleza watoto wazuri. Sasa wewe shabiki yake unaweza ukani drop hapo comment yako, wewe unahisi atakuja na mfumo wa aina gani katika hiyo albamu yake ambayo inaenda kuachiliwa mwezi wa 7. Lakini kitu kingine kizuri zaidi, mimi nahisi hiyo albamu itaenda kuwa so fire, so big sana, kwa sababu karibuni tu hapa ametuambia ataenda kuachia ngoma ambayo itakuwa imemshirikisha yeye na mdada kutokea nchini Amerika wa kuitwa Nicki Minaj. Sasa kupitia Instagram page yake mtu mzima Davido aliposti hicho kitu, alafu akaandika Obio x Nicki Minaj proud by Spiroge Babas. Sasa sijui umenielewa hicho kitu kwamba kuna goma jipya ambalo linalokuja ambalo mtu mzima taka Davido hapa na mwanadada Nicki Minaj. Wewe unahisi kuna kitu gani hapo kitakuja au kuna testi gani ambayo itakayotokea? Unaweza ku drop chini comment yako ili tupate kwenda sawa. Bwana, hichi ndio kipengele chetu cha mwisho kabisa ambacho kinajulikana kama The Knowledge. Sasa The Knowledge leo sitaki nikusumbue sana, sitaki nikuchoshe sana, nikueleze vitu vingi. Leo tuende tukaangalie video fupi ambayo inafundisha, inatoa kiujumbe fulani hivi. Bwana, tunajua kabisa huko Afrika tuna ule utamaduni wa kushona nguo kwa sindano pamoja na uzi kutumia mkono, au siwe? Sasa njia nzuri ambazo unaweza ukatoka kwenye hiyo shida au ukitaka kushona kupitia mkono, sindano, endapo umepata janga kama hili hapa. Let's go to the enjoy, alafu mimi nawe tutakutana tena kesho. Bye bye.